Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo anaendesha gari huku anaongea na simu, anaitwa Zara. Sasa kwa bahati mbaya akataa kumgonga huyo mshikaji mwenye michoro, ikabidi asimamishe gari amfuate. Baada ya kumfuata jamaa akasema, madam, nipo sawa tu, hakuna haja ya kuniangalia angalia hapa, wewe nenda. Dada akamwambia tunaweza tukaenda hospitali, akamwambia sihitaji kwenda hospitali, wewe nenda tu, mimi nipo sawa. Huyo dada anaitwa Zara kama nilivyokuambia, ni mtoto wa mbunge na mshikaji alikuwa ni mchoraji tu ambaye baada ya kuchora na kuja kuuza michoro yake hapa. Sasa jamaa Solomon amerudi nyumbani kwake, akawa amemfikiria sana huyo dada Zara. Mwisho wa siku akaingia kwenye peji yake ya Instagram, akawa anaangalia picha zake na akapata idea ya kuchora. So akachora mchoro wake. Baada ya kuuchora akaupandisha kwenye mitandao ya kijamii. Sasa dada huku yupo zake na nao hapo, akawa anasikia simu yake inaita sana, yani kuna message nyingi zinaingia kutoka kwa mashabiki kwenye peji yake ya Instagram. Baada ya kushika simu pale kuangalia, nakuta mtu amemchora yani. Akawa anasema wow, this is amazing jamaa. Sasa ghafla kuna simu ikawa imeingia, rafiki yake amempigia na amuuliza, hivi vipi, umeona hizo picha? Huyu mtu ulimlipa ili akuchore? Akaambia mimi hata sijui zimetoka wapi, yani nimeona kwenye mablog zinasambaa. Akaambia lakini ni nzuri sana, da, nimezipenda. Sasa kesho yake ikabidi amtafute jamaa, unamuona amekuja huku ghetto, amekuja mtaani mtaani, mtoto akishua kabisa, unaona gari hilo sio chini ya milioni 300. Akawa amemtafuta Solomon na amejua mahali ambapo anaishi kwa sababu aliwasiliana naye. So amefika hapo, Solomon akaenda kumpokea. Baada ya kumpokea akaingia naye ndani. Hasa wakati unaingia ndani, kuna huyo dada anaitwa Isila, alikuwa ni rafiki wa karibu kabisa na Solomon na alikuwa akimpenda sana jamaa, amekuwa akimjali mara kadhaa, amemletea letea vyakula na nini, lakini hakuwahi kumtamkia kuwa anampenda, na Solomon hajui kama huyo dada Isila anampenda. So ameingia hapo na Zara ndani, yule dada Isila alikuwa ameona, kwa hiyo akawa ameingia na kawivu fulani. Sasa hapo ndani hapo huyo dada akasema, kwa hiyo hapa ndipo ambapo maajabu huwa yanatokea. Akaambia ndo maajabu hapa yanatokea. Akaambia nikiangalia hiki chumba mahali ambapo unaishi havifanani kabisa na kipaji chako, unajua una kipaji sana, una deserve more. Akaambia naona umejaribu kuwa motivational speaker, lakini mimi sidhani. Akaambia hamna, nipo serious, wewe una deserve more, yani hii michoro yako inaweza ikaenda kushindana huko kwenye ma concert ya international kabisa, na sio utani, nakwambia ukweli kabisa. Dada akamuuliza mshikaji, unaamini kwenye maajabu? Akaambia siamini sana. Akaambia inabidi uamini kwa sababu siku ile ilikuwa bado kidogo nikugonge, leo tupo pamoja hapa tunazungumza na wewe ndio umenichora, na baada ya kunichora ulinisaidia sana kwa sababu watu wengi waliniona as a model, nilitrend sana mitandaoni, kwa hiyo imeniongezea wateja. Dada akaingia kwenye mkoba wake akatoa cheki, akaambia chukua hii cheki kwa sababu umenifanyia kazi nzuri. Jamaa akasema sikuwa nimefanya kwa sababu ya pesa, nilifanya tu kwa sababu nilipenda kufanya. Kwa hiyo kama ningekuwa nahitaji kuuza ule mchoro ningeuchora alafu nikaupeleka barabarani pale nikuuza, lakini mimi niliona tu kwamba nimekutana na msichana mzuri kama wewe kwenye mitandao ya kijamii, nimeona picha yako pale nikavutiwa nikuchore. Sasa tunarudi nyumbani, tunamuona huyo Zara yupo na baba yake hapo, anaitwa Chief Nelson, lakini pia pembeni kuna huyo mshikaji anaitwa Toby. Toby ni mchumba wa huyo dada hapo Zara, alitafutiwa na huyo mzee wake, na sababu kubwa ya mzee kutaka mwanawe aolewe na huyo Toby ni kwa kuwa familia ya Toby ina ushawishi mkubwa sana kwenye masuala ya siasa. Kwa hiyo anaamini akiwa naye karibu, wakiunga familia itakuwa rahisi kwake kuendelea kushinda uchaguzi kama mbunge. So hapo wanakula hivi, anaambia chakula unakionaje mwanangu, mko wangu chakula unakionaje? Jamaa anasema ni kizuri, lakini huwezi kukifananisha na chakula ambacho familia yangu ama chief kuka wa familia yangu anakipika, kile ni kizuri zaidi. Akaambia si unajua nyinyi machief kuka wenu wanatoka huko Ufaransa wapi, sisi ndio hapa tunajitahidi kidogo kidogo. Sasa huyo mshikaji Toby baba yake alikuwa ni waziri wa fedha wa Nigeria kwa muda huo. So baada ya kuwa anakula pale, mshikaji akasema jamani, kuna kitu nataka nizungumze kidogo. Akatoa pete akawa amempa dada, anamwambia naomba uwe mke wangu. Baba akawa anapiga piga makofi, yale baba chawa sana, anapiga piga makofi pale, anaambia kubali, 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 chukua pete hiyo. So dada akachukua pete ile akaambia vipi, kwa hiyo umekubali hujakubali? Akaambia nimekubali. Jamaa akaanza kuisifia ile pete, akasema hii pete unajua nililipa karibia dola 300,000 kwa ajili ya kutengenezwa na imetoka Ufaransa huko, kwa hiyo nimeiandaa kwa ajili yako na inaonyesha ni kwa jinsi gani mimi nina pesa. So mzee pale ndio alikuwa anachochea chochea, anamwambia mwanae sema yes, sema yes. So ikabidi dada akubali, pete ikavishwa pale. Alafu mzee baada ya hapo akaanza kusema kwamba kwa hiyo lini sasa tunapanga kuhusu ndoa eh? Akamwambia absolutely, inabidi tuanze kupanga muda sio mrefu, kwa sababu hii ndoa nafikiri itakuwa ni ya state wedding, yani ndoa ya kimkoa, kwa sababu watu wengi watakuwa wanaifuatilia. Sasa siku hiyo jamaa anaendelea kuuza uza michoro yake hapo, dada akawa amemfuata siku hiyo, anambia nimekuja bwana kukusupport hapa. Akamwambia sasa wewe nitakuweka wapi hapo, unajua hii sio sehemu ya kukaa nyinyi watu wazuri kama nyinyi. Akamwambia nimekuja niuze na mimi, kwa hiyo nigie mchoro ikiwezekana niuze. So dada ikabidi achukue mchoro pale na aanze kutembeza na yeye, magari yakipita anasema jamani, mchoro mchoro mchoro. So wakauza mchoro wa kwanza hapo, jamaa akataka kuchukua michoro miwili kwa akampa na mchoro mwingine pale. So siku hiyo biashara ilikuwa nzuri sana. Baada ya kuuza akamchukua mshikaji akaja naye huko mtaani, akamwambia asante sana, unajua sijapatapo kuuza michoro mingi kama nilivyouza leo. Akaambia hamna kawaida. Akasema vipi, unaweza ukaja ndani ili tuweze kupata kinywaji kidogo? Dada akasema leo kidogo nina dharura, lakini siku nyingine. So mshikaji baada ya muda akaalikwa kwenda nyumbani kwa kina Zara hapo, amefika amepokelewa na dada, alafu mzee Nelson, Chief Nelson akawa amekuja akamwambia, ah, man of the moment bwana, kaa Chini. Shukrani sana, kwanza ni kushukuru kwa sababu baada ya kuchora ule mchoro wako, imemsaidia sana mwanangu, ameenda viral, amepata madili mengi. Kwa hiyo nikwambie tu chochote kile ambacho utakuwa unakihitaji muda wowote, mlango wangu upo wazi, njoo nitakusaidia kuhusiana na sanaa yako. Baada ya pale urafiki kati ya mshikaji Solomon pamoja na dada Zara ukawa unaendelea kukua. Siku hiyo ameenda kwenye photoshoot hapo, jamaa akawa anamuelekeza, anaambia ukikaa hivi itakuwa vizuri. Yani ni urafiki tu unaendelea kukua siku hadi siku. Siku hiyo sasa Tobi amekuja hapo, amekuja kumchukua dada kwa ajili ya kwenda kwenye party fulani ama tafrija. Sasa dada amevaa vizuri, amefika hapo sebuleni, anamwambia umevaa nini hicho? Akaambia kwa hiyo vazi langu hujalipenda? Akaambia sijalipenda kwa sababu halionekani kuwa lina class ya sehemu ambayo tunaenda. Tunaenda sehemu yenye watu wazito, watu hawataki kuona huo mwili wako. Akaambia hii vazi nimelinunua Paris. Akaambia mimi sitaki kujua ni kiasi gani ina kosti kulinunua hilo vazi ama umeitoa wapi. Mimi ninachotaka ni kwamba uende kubadilisha, kwa sababu watu hawataki kuona mapaja mapaja yako, mwili wako ambao umetunatuna. Baada ya pale tunamuona siku nyingine Zara amekuja kwa mshikaji hapo ghetto, dada analishwa vyakula vya Kiuswahili. Anaambia hiki chakula kwa hiyo ndio unachokula? Akaambia ninachokula tunakula wote, subiria tu nikulisha. So baada ya kukiandaa vizuri mshikaji akamlisha dada. Baada ya kula akasema oh my God, kumbe chakula ni kizuri hivi. Unajua kapewa kuku wa kukaanga vile vingozi ngozi vile vya mbagala rangi tatu, au sio? So baada ya pale vibe likawa linaendelea, dada akawa amevutiwa zaidi na chakula na anakula mwenyewe. Sasa maisha kama ameendelea. Siku hiyo tunamuona Zara yupo na jamaa hapo anachora pamoja, anafundishwa fundishwa kidogo kidogo. Siku nyingine tunamuona Zara pia amemletea zawadi mshikaji, anambia nimekuletea vitu vidogo vidogo hivi, nimekuja tu kukushukuru kwa sababu unajua unafanya vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Tangu ile mchoro ulionichora ule, kwa kweli Mungu amekuwa akinifungulia sana milango. Sasa siku hiyo hapo Isila amemfuata akawa anamwambia kwamba wewe Solomoni, mbona sikuelewi, upo karibu sana na ule dada, ulimsaidia mara moja kumchora, sasa amekuja kukushukuru, si ilibidi aondoke, lakini mbona kila siku anakuja? Solomon akaambia kwa hiyo wewe umekuwa sasa landlord, kwa hiyo unaangalia mtu anayekuja anayetoka kwenye chumba changu inakuhusu nini? Akaambia inabidi umwambie aondoke bana, sio vizuri, anakuja kuja tu hapa atakuja kuibia watu. Matajiri hawa mara nyingi huaga sio wazuri. Mmoja baba yake Zara alikuwa na mwanao hapo sebuleni, akamwambia mwanangu, kuna kitu nataka nizungumze na wewe, na kuona hivi karibuni umekuwa karibu sana na huyu mchoraji huyu Solomon, nini ambacho kinaendelea? Akaambia hata sijui baba, yani nimejikuta tu nakuwa comfortable mbele yake nikiwa karibu na yeye, kwa hiyo ndio maana imekuwa hivyo. Akaambia chunga sana, kwa sababu inaweza ikaharibu ndoa yako ama engagement yako kati yako na Toby. Kwa hiyo chunga sana isije ka backfire. Akaambia basi nimekuelewa, naomba tuangalie hii movie kwa amani. Kwa hiyo tunamuona Toby amekuja hapo mjengoni, amekutana na dada. Baada ya kukaa chini pale, akaambia sasa nilizungumza na ile kampuni ya Magwaya Cosmetics kuhusiana na kazi zako zile za michoro, na wakawa wamekubali kukupa tenda, wanataka uwachoree ama uweke michoro kwenye branch zao zote hapa nchini. Kwa hiyo kuna hiyo tenda kubwa sana ambayo umeishinda kwa sasa. Jamaa alivyoambia vile akasema jamaa, akawa amefurahi sana, akamkumbatia dada pale Zara, akamwambia nashukuru sana, hiyo ni habari nzuri, amazing news, habari ya maajabu kabisa kwa siku hii ya leo, habari ya kushangaza. Sasa wakati wanazungumza pale, ghafla akaingia Toby. Toby alivyoingia akawa amewaangalia, afu akasema nini kinaendelea hapa? Dada akasema Toby, sikuwa nimetegemea kama utakuwa hapa muda huu, kwa hiyo nataka nitoe taarifa kabla ya kuja kwa mpenzi wangu. So Toby akawa amezunguka pale, dada akamwambia wewe unaitwa Solomon. Solomon akawa anatoa mkono kwa ajili ya kumsalimia, akaambia naomba uondoke hapo kwa sababu nataka nizungumze na mchumba wangu. So mshikaji ikabidi achukue time yake pale. Baada ya mshikaji kuondoka, dada akamwambia lakini ulivyoongea naye sio vizuri bwana, umeongea naye ni kama mtu fulani hivi rubbish. Akaambia real, kama ni unafikiria hivyo ni sawa, naomba kaniwekee juisi pale. Baadaye tunamwona Zara amempigia simu Solomon, anaambia naomba unisamehe sana kwa kile ambacho kimetokea, alikuwa ameact kama mtu fulani rude, so hakuwa ameongea na yeye vizuri, kwa hiyo naomba umsamehe kwa ajili yangu. Pia vipi tunaweza tukakutana labda weekend? Akaambia weekend itakuwa vizuri, basi tukutane nikupoze poze kidogo. Kwa sasa jamaa amelala hapo, anasikia mtu anagonga, akasema nani? Isila. Akaambia Isila umefuata nini bwana saa hizi? Kafungua mlango pale, Isila ameingia hapo, amejifunika kitenge chake hicho cha 7500, anaambia jamani naumwa. Unaumwa nini? Na sasa nasikia ni malaria hii. Anatetemeka. Akaambia naumwa jamani, naumwa. Akaambia vipi nikakuletee dawa? Nishachukua dawa lakini sitaki kulala peke yangu, sitaki kufa peke yangu, kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa, nataka nilale na wewe siku hii ya leo. Akaambia basi ungempigia Bimpe rafiki yako. Akaambia hapana, Bimpe mimi sitaki kuongea naye kwa sababu yupo bize kwa muda huu, nataka nikae na wewe. Jamaa akawa anashangaa, sasa unakaaje na mimi humu ndani chumba kimoja hichi? Lakini kwa sababu alikuwa ni mshikaji wake hakuna shida, hakuwa na hisia naye hata kidogo, kwa hiyo akamruhusu tu kulala naye pale. Unajua kuna wanawake ambao unawaangalia kama washikaji na sio wapenzi. Sasa dada amelala anapiga tu makelele, jamani Solomoni, Solomoni. Kafika muda hivi asubuhi wameamka, dada anaanza kumgusagusa mshikaji na mguu wake pale, kamgusa sababu si anampenda, alafu akaja kumlalia hivi kifuani. Mshikaji akamtoa hivi, akarudi tena akamlalia kifuani. Jamaa akaamka akamwambia nini kinaendelea hapa? Mbona unafanya vitu hivi eh? Dada Isila akasema nishakupa vitu vyote, nimekuonyesha ishara zote, lakini bado umekuwa ukikataa tu. Kwa nini uelewi bana eh? Bwana nakuonyesha kila kitu, mimi nakupenda. Akaambia unampenda nani? Akamwambia nakupenda wewe. Akaambia Isila, kuwa mwangalifu, wewe umejiigiza kwamba unaumwa ili uje hapa nyumbani kwangu uje kulala. Akaambia mimi naumwa bwana, ninaumwa mapenzi. Akaambia oh, Isila nakwambia kuwa mwangalifu. Akaambia Solomon, nakupenda sana bana. Nimekuwa nikikupenda kwa muda mrefu lakini sikupata nafasi ya kukwambia. Lakini hivi karibuni nimeona umeanza kuniavoid, umeanza kuniweka pembeni kwa sababu ya yule mwanamke tajiri aliyokuja hapo. Kwa hiyo mimi nakwambia kabisa nakupenda. Akaambia Isila, naomba usije tena ukavuka huu mstari. Sitaki kabisa, nimekwambia mimi sikupendi. Mimi siwezi kuwa na wewe bwana. Unalazimisha kwa nini? Kwa hiyo sasa mshikaji na dada walikuwa wametoka kutazama mpira hapo Arsenal. Mashabikia timu mbovu. Haya tuendelee. Sasa umeingia ndani hapo kulikuwa na mvua, ilikuwa ikabidi dada aje kwenye chumba cha mshikaji. Akaambia nilikwambia ibidi tuchukue gari. Akamwambia ndio hivyo bwana, nilitaka tu nitembee na wewe. Alafu jamaa akasema unajua sikuwahi kutegemea kabisa kama muda kama huu usiku na ina chumba kibovu kibovu kama hiki nitakuwa nipo pamoja na mtoto bilionia kama wewe. Akaambia maybe ni kwa sababu umekuwa ni special kwangu na kila siku umenifanya niendelee kuzama tu kwako. Jamaa akawa amemwangalia pale akamwambia umemaanisha kweli hilo? Akaambia eh, nimemaanisha. Akatikisa kichwa akasema angalia, mimi kwa kweli naomba niseme ukweli leo, nakupenda. Dada naye akasema nakupenda pia. Hata kusubiria afikiria kwa muda mrefu. Pale pale ilikuwa ni kitendo cha sekunde kadhaa. So mshikaji akazama kwenye mdomo wa dada, ikapigwa sana pale. Dada akavua shati yake aliyoivaa ama t-shirt yake ya jezi mbovu hiyo ya Arsenal, Arsenal, alafu kikapigwa sana siku hiyo. Asubuhi anaamka jamaa anamtazama mtoto mzuri, anamwangalia anasema ah, imekuwaje chumba kama hiki kipo kwenye chumba kama hiki? Akaambia hivi hivyo ulivyokaa naomba nikuchore. So mshikaji akafungua pale mbao yake moja ya kuchorea, alafu akamchora dada akiwa pale. Ikapita muda kidogo, siku hiyo dada amekuja hapa anamsubiria Solomoni. Sasa amekuja Esira na rafiki yake Bimpe, wakaambia wewe unafuata nini hapa? Unafanya nini hapa? Dada akawa amewashangaa, anaambia nimekuja hapa kwa ajili ya Solomoni. Akaambia kwa hiyo umekuja kwa ajili ya Solomoni, hujui kama Solomoni ameoa? Unafanya nini tunakuuliza? So akamletea zesheni sana pale, wakachamba sana umbea. Dada akawa anawaambia jamani, msiongee na mimi hivyo. Akasema tunaongea na wewe, yaani wewe umekuja kuiba Solomoni wetu tunakuuliza. So baada dada ya kuona kwamba vurugu zimezidi, akaingia kwenye gari lake alafu akaondoka. Akapata taarifa Solomon amekuja hapo kwenye mgahawa wa Isila. Isila alikuwa na mgahawa wake anauza chakula. Akamsema sana, akaambia siku nyingine nikikuona unamsumbua sumbua bibi wangu nitakuja nikufanye kitu kibaya. Akaambia wewe si mume wangu wewe, mume wako mimi tangu lini? Nakuuliza mume wako tangu lini? Wewe nimekuoa lini wewe? Akaambia wewe kama unipendi mimi nakupenda. Mimi nakwambia kama unipendi mimi nakupenda na sitoruhusu mtu yote akusogelee. Jamaa pale akachamba sana na yeye, mwisho wa siku akaondoka. Kulikuwa na vurugu vurugu tu. Siku hiyo sasa Tobe ama Tobi akawa amekuja huku nyumbani kwa Solomoni. Ameingia hapo ndani amemkuta Solomoni yupo zake bize anachonga chonga penseli zake. Kanasema nani ukaingia chumbani kwangu? Mali imeingia pale. Akaambia wewe unafuata nini hapa? Akaambia kwa hiyo hapa kwenye huu uchafu uchafu ndo ambapo unakaa hapa. Wewe unafikiria pia kabisa kwenye maisha yako kuwa unaweza ukamuoa na ukaishi na Zara kwenye condition kama hii? Akaambia samani sana, sihitaji uwe kwenye nyumba yangu alafu ongee huo upuuzi unaozungumza. Kwa kweli nakuomba uondoke. Ondoka. Akaambia hapana, nitaondoka lakini usiniambie hivyo. Usinikaripie karipie. Hapa yenyewe nishaanza kusikia tumbo langu linaharibika haribika kwa sababu hii sehemu yenyewe haifai. Nakuomba ukae mbali na Zara. Sitaki kabisa uwe karibu na yeye. Nimekuja hapa kiuzuri kabisa, sija kiugomvi. Naomba ujifikirie kwa makini na unisikilize kwa makini kwamba usiwe karibu tena na mpenzi wangu. Akaambia nimeshakusikia, naomba uondoke. Sasa pale pembeni kulikuwa na mchoro fulani hivi, jamaa akafunua ile kanga. Baada ya kufunua akakuta amechora Zara akiwa na kanga moja. Kwa hiyo ile jambo likawa limemkera sana, akampiga mshikaji ngumi. So ikawa kimenuka pale, jamaa akagombana naye sana na mwisho wa siku Tobi akawa ameondoka. Amekuja huko kwa mzee baba yake Zara, akamwambia mimi mwanao aniheshimu hata kidogo. Amefikia hatua ya kuchorwa akiwa na kanga moja na ule mpuzi, yani ule mpuzi anakuwa naye karibu, sio anafanyaje? Sasa akawa analopoka sana pale. Dada akasema unajua nini, usimwite ule mpuzi. Nakwambia usimwite ule mpuzi. Yule ni mwanaume ambaye haumuingia hata theluthi. Yule ni mwanaume ambaye anajua namna ya kumkea mwanamke, anajua namna ya kumheshimu mwanamke, lakini sio wewe. Wewe umekuwa na vitu vya ajabu vingi sana. So baada ya ugomvi pale, dada akawa ameondoka zake pale. Amekuja huko akamwambia, najua jamaa amekuja hapa na amekukera sana, kwa hiyo naomba unisamee. Solomon akasema vile pengine baba yako ndo anavyotaka. Baba yangu mimi muda wote yupo pembeni yangu, yupo nyuma yangu, hawezi kutaka mimi nisiwe karibu na wewe kwa sababu wewe ndo furaha yangu. Ikapita muda kidogo, dada siku hiyo anaondoka hapo, anatoka nje, babake anamuuliza unaenda wapi? Naenda mahali ambapo Solomon anaishi. Unaenda kufanya nini? Akaambia sijamsikia kwa muda mrefu, takriban siku mbili hajawahi kunipigia simu, nikipiga simu yake pia haipokelewi. Akaambia kuwa makini mwanangu, nipo makini, acha tu nikacheki kinachoendelea kwenye nyumba yake alafu tarudi muda sio mrefu. Dada amekuja hapo anamwangalia Solomon chumbani kwake hayupo. Akampigia simu baba yake kwamba nafikiri kuna kitu hakipo sawa kwa sababu nimekuja kwa Solomon sijamkuta. Baadaye taarifa zikawa zimefika polisi, akaja huyo detective wa polisi akawa anawaambia kwamba nafikiri tumechunguza kila mahali na tumegundua kwamba kuna uwezekano mkubwa Solomon akawa amefariki kwa sababu tumekuta mabaki yake pale, tumekuta baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na yeye. Mzee akasema unajua detective, hilo ni jambo baya kabisa kusema. Dada akasema Solomon hawezi akafa kizembezembe hivyo. Mzee akawa anasema tuambie mwili wake upo wapi. Huwezi kusema mtu amekufa kama hujaona mwili, inabidi uone mwili kwanza alafu ndo uthibitishe kuwa amekufa au hajafa. Sasa baada ya detective kuondoka pale, Zara akawa analia sana, jamani, itakuwa Tobi ndo amemuua Solomon wangu. Baba akawa anambembeleza, anaambia hawajaupata mwili wake, kwa hiyo Usiwe na mashaka, huyo mtu ni mzima, angekuwa amefariki wangeupata huo mwili. Oh, usilie, huu sio muda wa kulia, inabidi tupambane tumtafute Solomon popote pale alipo. Sasa siku hiyo Tobi anaingia, dada anasema huyu anafuata nini hapa? Huyu muuaji anafuata nini? Anaambia mbona niita muuaji? Akaambia yani wewe umekuwa ukinywa damu za watu, toka hapa, sitaki kabisa kukuona. Amemuua Solomon huyo baba, sitaki nimuone. Mzee akawa anamplease pale, mwanangu tulia. Akamwambia hapana, aondoke, aondoke. Tobi akaona hapa pakaliki, akawa ameondoka zake. Baada ya muda mapolisi akawa wamechukua huyo Bimpe kwanza, wanaanza kumuhoji, akamwambia kwa nini wewe umeshirikiana na watu wengine kwa ajili ya kumuua ama kumdhuru Solomon? Huyo dada Bimpe rafiki yake Isila akawa anakataa kabisa, anasema jamani, mimi sijawahi kabisa kuua mtu wala kufanya chochote, lakini haya mambo yanawezekana labda amefanya Isila, kwa sababu Isila ndo alikuwa akimtaka sana Solomon. Inawezekana amefanya hivyo kwa ajili ya wivu wa kimapenzi, lakini sio mimi. Baada ya muda tunamwona dada yupo zake hapo kitandani anarekodi video alafu aipost akielezea kuwa Tobi ni mtu mbaya sana. Leo inawezekana kama imetokea kwa Solomoni amemfanyia kitu kibaya hicho cha kumpoteza na kumteka, kesho inaweza ikatokea kwako, inaweza ikatokea kwa dada yako, kwa kaka yako, kwa mpenzi wako. Kwa hiyo inabidi tupaze sauti kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya uovu ambao Tobi anaufanya. Yeye dada alikuwa anajua kuwa Tobi ndo ambaye amemteka, na hapo inavyoonekana ni hivyo kweli kwamba Tobi amemteka. Je, ni kweli? Tuendelee. So baada ya pale tunamuona baba amemfuata mwanawe akamwambia naomba uondoe kile ambacho umekiposti. Dada akasema baba, mimi siwezi kabisa kuondoa chochote pale, hakuna kitu ambacho nimesema ni uongo. Nilikuomba sana nisaidie kumtafuta Solomon, ulifanya nini? Ukufanya chochote? Akaambia mimi sio kazi yangu, kazi ya polisi. Akaambia sawa, au polisi wenyewe mpaka muda huu umefanya nini? Hawajafanya chochote. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakihitaji ni posti, dunia ijue, na baada ya dunia ijue, baada ya dunia kujua, watanisaidia watu wengine kumtafuta Solomon. Simple kabisa. Mzee akawa anamwambia naomba usihusishe familia ya mzee Tobi pamoja na Tobi mwenyewe kwenye hili janga, kwa sababu inawaharibia kwenye masuala yao ya kisiasa, lakini pia watu niamini tena kunipa uongozi, kunipa kura ya kugombea ubunge, jambo ambalo litakuwa ni baya kwenye maisha yangu. Akaambia mimi sitaki kujua baba. So mzee mwisho akasema kwamba ikiwa hatofuta ile posti yake na kuomba msamaha, basi hatomtambua kama mwanawe. So binti akasema sawa tu baba, alafu akaondoka. Baada ya mwanawe kuondoka pale, mzee babake Zara akawa amepata pressure, amekuja mfanyakazi hapo akampa maji. Sasa detective huko polisi ikabidi amwite Isila. Kwa Isila hapo anahojiwa kwa nini amemuua Solomon. Akaambia jamani, mimi sijamuua Solomon, mimi tunauza chakula pale, nguvu ya kumuua mimi nitaipatia wapi? Akaambia tumesikia kwamba ulimwambia rafiki yako Bimpe kwamba ikiwa Solo hatokuwa na wewe basi hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa naye, kwa maana ya kwamba utamuua, na hilo ambalo limethibitishwa na rafiki yako wa karibu na hawezi kukuongopea. Akaambia nilisema tu vile kutokana na hasira, lakini mimi siwezi kuua. So baada ya kumbana sana pale iwe Isila akawa amesema ukweli, hatujui ni ukweli gani ambao ameusema. Sasa hapo tunamuona baba yake Zara yupo zake na mwanawe kwenye meza ya chakula hapo anapata breakfast. Mfanyakazi akawa amempokea huyo detective. Baada ya kuingia akasema nimekuja hapa kwa ajili ya kukuchukua wewe pamoja na mwanao niende kuwafanyia maswali kidogo, kuwahoji kituo cha polisi. Akaambia kwa nini sasa? Huyo askari akawaambia kwamba ni utaratibu tu wa kawaida, kwa naomba muongozane na mimi. Sasa baada ya pale tunaona kwamba Solomon amepatikana, yupo hapo anaongea na dada, anamuuliza nini kilitokea. So mshikaji akawa anampa story. Siku hiyo alikuwa amelala, alafu kuna watu wameingia wakiwa na bunduki, wakamwamsha, akauliza vipi jamani, wakawaambia usijibu chochote au useme chochote, tuondoke. Wakamchukua, wakamtoa nje, wakamuingiza kwenye gari, wakawa wanaondoka naye. Lakini wakati wanaondoka, huyo rafiki yake Isila alikuwa ameshuhudia hilo tukio. Sasa baada ya pale amepelekwa sehemu fulani hivi ufukweni. Baada ya kukaa hapo ufukweni, baba yake huyo Zara akawa amefika, mzee Nelson amefika, ameshuka pale, alafu akamfuata. Sasa Solomon baada ya kumuona mzee Nelson akajua hapa msaada umefika, lakini haikuwa hivyo. Huyo mzee Nelson akasema kwamba nilikuonya kwa muda mrefu ukae mbali na mwanangu, lakini hukutaka kunisikiliza. Haya ndo matokeo yake sasa. Nilikuonya, nikakupa pesa, nikakupa kila kitu. Unajua nilikukaribisha kwenye familia yangu kiupendo, lakini uwepo wako ulikuwa unahatarisha nafasi yangu mimi ya kisiasa, na ndiyo maana sikutaka uendelee kukaa karibu na mwanangu, ila ukuwa unanisikiliza. Jamaa baada ya kuambiwa vile akasema nakuomba, nakuomba kabisa, kuanzia muda huu nitakaa mbali na mwanao, sitofanya chochote. Akaambia ni too late, umeshachelewa. Kwa hiyo hapa hakuna namna zaidi ya kukuua, hiyo ndio namna pekee ambayo mimi naiona kwa sasa. So akawaambia wale vijana wake, mchukueni nende kamuue. Baada ya pale tunarudishwa kwenye story. Solomon anawaambia kwamba aliyemuokoa alikuwa ni kijana ambaye ni mvuvi, walimuokoa sababu walikuwa wamempiga sana, alafu wakamtupa kwenye maji. Kwa hiyo mvuvi wakaenda akamuokota na akamsaidia kumpa huduma ya kwanza, ndio mpaka hapo alipo. Na dada akawa amesema sorry, unajua sikutegemea kama babangu anaweza akafanya vitu hivyo. Akaambia yeye ndo ameshafanya. Jamaa akamwambia unajua babako pia aliwahi kuniahidi pesa, yani kunipa pesa ikiwa nitaachana na wewe, lakini nilimkatalia. So akampa story pia. Siku hiyo huyo mzee akamuita kwenye gari akamwambia, bwana Solomon, unajua mwanangu pamoja na Tobi inabidi waoane ili kulinda mimi nafasi yangu kama mbunge, na wewe unapoendelea kukaa karibu na mwanangu inamfanya asifocus na Tobi, hivyo inahatarisha mimi maslahi yangu, na kuomba chukua hichi kiasi cha naira milioni 30, hii check, ondoka, nenda mbali kabisa, kaanzishe maisha yako, unajua itakusaidia, utakuwa tajiri. Jamaa akasema kama ulichonitia hapa ndo hicho, mimi siwezi kukubali kwa sababu yule mwanaume sio mzuri kwa Zara. Zara Zara hawezi kuwa na yule mwanaume, anamtesa na hampendi. Akasema mambo ya mapenzi watajuana huko huko. Akamwambia hapana baba, lazima uangalie na upande wa mwanao. So akawa amemkatalia pale, ameondoka kwenye gari. Mzee akaita mara tatu, Solomon, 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 lakini jamaa hata kupinduka. So baada ya hapo dada akamwambia it's okay, sikujua kama baba yangu anaweza kafanya hivyo vitu, lakini sasa nafikiri kila kitu kipo sawa na maisha mengine yaendelee. Mshikaji akamwambia maisha acha yaendelee, mahusiano yetu yamekuwa na panda shuka nyingi, lakini kwa sasa tuenjoy sasa maisha, kila kitu kiwe sawa, na kuanzia hapa mimi na wewe tuunde familia, kwa sababu tayari nishapata hiyo tenda kwenye kampuni ya Magwaya, kwa hiyo unaweza kuanzisha maisha yangu na kila kitu sawa. So nagundua kwamba huyo mzee wake Zara alikuwa amekamatwa na polisi na ameshtakiwa kwa kosa la kupanga njama za mauaji. Mimi naitwa Mustafa Mtupa, hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.